Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Kutoka Kanisani. Leo tunakuletea misa takatifu ya mazishi ya Askofu Mng'atuka wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Mhashamu Askofu Mathias Isuja Joseph, iliyoadhimishwa katika Kanisa Kuu la Kiaskofu Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Askofu Mathias Isuja Joseph alifariki Aprili 13 mwaka huu katika hospitali ya Mtakatifu Gaspar Itigi alikokuwa akipatiwa matibabu na amezikwa Aprili 20 mwaka huu 2016. Misa takatifu iliongozwa na Mhashamu Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Anayekukaribisha kwa niaba ya Kurugenzi ya Mawasiliano Jamii, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, naitwa Adeline Bachmans. Karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi. Na sasa tujute dhambi zetu ili tutolee sadaka hii tukiwa na mioyo safi na kuungamia. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Mungu Mwenyezi, ulimkabidhi mtumishi wako Askofu Mathias Joseph aitunze familia yako. Tunakuomba umjalie aingie katika furaha ya milele ya Bwana wako akiwa na matunda mengi ya kazi zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Ayubu. Ayubu alisema, laiti maneno yangu yangeandikwa sasa, laiti yangeandikwa kitabuni, yakachorwa katika mwamba wa milele kwa kalamu ya chuma na risasi. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai. Neno la Mungu.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Neno la Bwana.
Haleluya, haleluya. Kama tukifa pamoja na Kristo, tutaishi pamoja naye pia. Kama tukistahimili, tutamiliki pamoja naye. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, Ili nilipo mimi nanyi muwepo. Neno la Bwana.
Najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, mwanadamu amejaliwa kipaji cha ufahamu, kipaji cha kutaka kuyaelewa mambo, na kadiri ya kipaji hicho mwanadamu huuliza maswali akitafuta majibu, akitafuta maana. Kati ya maswali ambayo wanadamu wanauliza, je, kwa nini kuna mateso? Je, mateso yana maana gani? Lakini pia mwanadamu anajiuliza, kwa nini kuna kifo? Je, kifo kina maana gani? Kuendana na jinsi mwanadamu alivyojipanga, maswali hayo yanaweza kuibusha hisia za matumaini au za kufadhaika na kukata tamaa. Ayubu alijiuliza maswali kama hayo, na rafiki zake pia walijiuliza pamoja naye, na walifanya hivyo kwa kuzingatia mang'amuzi ya Ayubu. Kisoma kitabu cha Ayubu mtabaini kwamba alikuwa mtu aliyebarikiwa. Alibarikiwa maisha, alizawadiwa familia, alizawadiwa mali, alizawadiwa marafiki. Lakini haikuishia hapo. Alikuwa pia na mang'amuzi mengine, mang'amuzi ya kuteseka, mang'amuzi ya kujaribiwa, mang'amuzi ya kunyenyekeshwa. Na katika hali hiyo, kwa fikra za zama zile za Kiyahudi, majirani zake walitafsiri kwamba amenyanyasika kwa sababu ya dhambi zake, amenyanyasika kwa sababu amemkosea Mungu. Hiyo ndiyo ilikuwa tafsiri rahisi. Mke wake alimbeza, akamwambia, mema yote uliyojidai kuyafanya faida yake nini? Si heri umtukane Mungu akuue? Na marafiki zake vivyo hivyo wakambeza na kumshauri pia amkabili Mungu, amsute Mungu kusudi Mungu ammalizie mbali. Ayubu ametoa majibu mbalimbali Na jibu la kwanza tumelisikia katika wosia au historia fupi ya marehemu Askofu Mathias Joseph Isuja. Katika somo la kwanza la siku ya leo kutoka kitabu cha Ayubu, tumesikiliza jibu lingine. Badala ya kukata tamaa au ya kumtukana Mungu ambaye ingekuwa ni kufuru, Ayubu anatoa ungamo la imani. Watu wengi maarufu katika maisha yao wamefanya ungamo la imani. Natumaini kwamba na wewe una kanuni yako ya imani. Kama hujatengeneza ufupisho wa imani yako, nikushauri ujipange uitengeneze. Tamko la imani la Ayubu limetamkwa hivi: najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, nami baada ya maisha haya katika hali ya mwili mtukufu nitauona utukufu wake. Hamkuisikia hivyo moja kwa moja, lakini hiyo ndiyo maana yake. Ayubu anapotoa tamko hilo, kwanza anakataa ushauri wa ndugu zake wa muono mfupi, wa muono wa kidunia tu. Anatoa tafsiri ya maisha yake katika muunganiko wake na Mungu. Na Ayubu anatufundisha kwamba maisha siyo haya tu, kuna maisha baada ya kifo, kuna maisha baada ya hapa. Na hilo linatusaidia tuelewe maana ya kifo, tuelewe pia maana ya mateso. Ayubu anatufundisha kwamba kuna uzima wa milele, na huo uzima wa milele ni zawadi kwetu wanadamu. Katika somo la Injili tulilosikia, kwa kweli ni kutoka sura ya 14 ya Injili ya Yohane, sio ya 16, ni ya 14. Tunafundishwa juu ya kazi ya Kristo. Kristo ametustahilisha na kutufunulia huo uzima wa milele. Kristo anayejibainisha kuwa ni njia, ni ukweli, ni uzima. Ni utashi wa Kristo kwamba wale waliompokea wawe pamoja naye katika utukufu wake. Ninyi mnaosikiliza na kutafakari Injili hii, mmeshampokea. Mmempokea mlipobatizwa, mkaufia utu wa kale, mkamkumbatia Kristo, njia, ukweli na uzima.
Utambuzi huo unatupa heshima yetu na hadhi yetu, lakini pia unapaswa kututia nguvu tunapoadhimisha kifo na mazishi ya mpendwa wetu Askofu Mng'atuka Mathias Isuja Joseph. Yeye alimpokea Kristu alipobatizwa, alimpokea alipomwita, alimpokea alipozipokea sakramenti za kanisa. Na leo kilichotukutanisha hapa ni kuadhimisha ile imani aliyoishi, imani aliyofundisha, imani aliyoshuhudia. Somo la pili la siku ya leo ni msaada pia kwetu. Tunapaswa kujiuliza, je, tunalikabili vipi tukio hili na adha nyingine za maisha yetu? Je, tunalikabili kwa simanzi, kwa kukata tamaa, kwa masikitiko yasiyo na matumaini yoyote? Paulo Mtume katika somo la pili anawafundisha watu wa asili ya Kigiriki kuishi kwa imani na matumaini. Anafanya hivyo kwa Wakristo wa kwanza kwanza wa asili ya Kiyunani ambao utamaduni wao wa awali haukutambua kuwepo kwa maisha baada ya maisha haya. Paulo anawafundisha kwamba kifo ni sehemu ya maisha. Kifo sio mwisho, bali kifo ni kizingiti, ni daraja la kutupeleka kwenye uzima. Kwa sababu hiyo, wafu watafufuka na kutukuka, na watafanya hivyo sio kwa nguvu zao na mastahili yao, bali kwa mastahili ya Kristo aliyeteswa, aliyekufa, aliyefufuka, Kristo aliye Pasaka wetu. Ndugu zangu, tunapomsindikiza mzee wetu Mathias Isuja Joseph, tukitiwa nguvu na neno la Mungu tulilosikia na kutafakari, ninawaalika kwanza kabisa tumshukuru Mungu. Sinishangae. Tumshukuru Mungu kwa sababu zifuatazo. Kwanza, kwa zawadi ya maisha marefu ambayo Mungu alimzawadia mzee wetu Askofu Mng'atuka Mathias Isuja Joseph. Katika Zaburi tunasoma jumla ya miaka yetu ni 70, tukiwa na afya njema 80, lakini mingi ya hiyo ni taabu na ubatili. Mungu amemjalia hayati Askofu Mng'atuka Mathias Isuja Joseph jumla ya miaka ya matazamio ya mwanadamu 70, akamjalia pia 80, akamwongezea pia 6.5. Kwa hiyo ameonja maisha kama zawadi, kama baraka, na changamoto zake. Jambo la pili, nawaalika tumshukuru Mungu kwa zawadi ya imani. Tuko hapa, narudia tena, kuadhimisha imani aliyoipokea, imani aliyoifundisha na imani aliyoishi mpendwa wetu. Imani yake katika Kristo aliyeteswa, aliyekufa, aliyefufuka. Imani yake kama Mkristo. Kwa hiyo kama mmoja anayetumaini kwa haki kutukuka pamoja na Kristo. Namshukuru Mungu kwa zawadi ya miaka mingi ya utume na utumishi. Kwanza kama padre na pili kama askofu. Katika zama za uhai wake, mzee aliposikia kwamba amekufa padri kijana mwenye miaka 5, mwenye miaka 10, mwenye miaka 20, ilimsikitisha. Akasema, amekufa katika ubichi wake. Angejaliwa tena muda atoe ushuhuda, ahubiri, amtangaze Kristo. Mimi kwa nini nabaki? Mzee alikuwa anasema, kwa nini mimi mzee nabaki na vijana wanakwenda? Uwepo wake kwa miaka mingi ya utumishi kama padre, ya utumishi kama askofu, sio utashi wake, sio jeuri yake, ni zawadi ya Mungu kwake na kwa kanisa la Dodoma, la Tanzania na la ulimwengu. Kwa kuwa mtu hawi askofu kwa kasehemu kake tu. Askofu wa kanisa Katoliki ni askofu wa kanisa lote, na kanisa lote linamshukuru Mungu kwa kumjalia miaka takriban 56 ya maisha kama padre, ya utumishi kama askofu. Huo ni umri wa mtu mzima, lakini huo umri wa mtu mzima ndio umri wa kupigika, ndio umri wa kutumika, ndio umri wa kujitoa sadaka kwa mzee wetu hayati Mathias Isuja Joseph. Miaka ya mwisho ya maisha yake, kama mlivyosikia katika historia fupi ya maisha yake, mzee alionja pia adha, alionja udhaifu, aliugua na kuteseka. Mateso ya Mkristo siyo bure, na mateso ya mzee Isuja katika miaka yake ya mwisho si bure. Na waalika muyatafsiri pia kama zawadi, kwa kuwa yule ambaye hayati Askofu Isuja alimfuata alijua mateso na aliyapa mateso maana mpya. Na kwa namna ya pekee kwako Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Dodoma, natoa pole za dhati kwako, natoa pole kwa dhati kwa mapadre, kwa watawa, kwa waamini na kwa familia ya asili ya hayati askofu wetu Mathias Isuja Joseph. Nasema familia asili kwa sababu katika maisha yake na utume wake alijipatia familia pana zaidi, kanisa la Dodoma na kanisa la Tanzania na kanisa la ulimwengu. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Bwana Yesu alisema hivi, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, ninakwenda kuwaandalia makao, ili nikija niwachukue mpate kuwepo nilipo. Tumpelekee Mungu maombi yetu.
Ee Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya utume aliyoufanya Askofu Mathias Isuja Joseph katika Jimbo Katoliki la Dodoma na katika kanisa zima. Tunakuomba Baba mwenye huruma, umjalie tumaini lenye heri. E Bwana.
Kwa mafundisho na mfano wa maisha yake mema, Ee Bwana, ulijalie kanisa lako takatifu listawi na kukua katika imani. Ee Bwana.
Ee Mungu, tunakuomba utujalie sisi waamini wako kuyaishi kwa maneno na matendo yale yote aliyotufundisha katika uhai wake. Ee Bwana.
Ee Mungu, tunakusihi uwafariji wanafamilia wote, ndugu, jamaa na marafiki katika kipindi hiki cha majonzi, waweze kupokea msiba huu kwa imani na matumaini. Ee Bwana.
Kwa maombezi ya Bikira Maria, Ee Mungu mwenye huruma, tunawaombea viongozi wote wa kanisa, Baba Mtakatifu, maaskofu na mapadre, waendelee kulichunga vema kundi lako kwa mfano wa mchungaji mwema. Ee Bwana.
Ee Mungu Mwenyezi, tunawaombea viongozi wetu wa serikali, uwajalie hekima na uchaji wako, waweze kuliongoza taifa kadri ya mapenzi yako. Ee Bwana.
Ee Baba mwenye huruma, uwapokee marehemu wote kwenye makao yako ya milele. Ee Bwana.
Bwana wa tumaini lenye heri, tunakutolea maombi yetu kwa njia ya mwanao Yesu Kristo Bwana wetu. Tusali ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake takatifu.
E Bwana, tunakuomba kwa unyenyekevu tuonee huruma. Tunakutolea sadaka hii aliyokutolea mtumishi wako askofu wetu Mathias Isuja alipokuwa hai kwa ajili ya wokovu wa waamini. Tunaomba sadaka hii mfae sasa yeye mwenyewe apate rehema yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo.
Shukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika yeye tumaini letu la ufufuko wenye heri liliangaza kwetu, ili sisi tuliosikitika kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa, tufarijiwe kwa ahadi ya uzima wa milele. Maana uzima wa waamini wako, e Bwana, hauondolewi, ila unageuzwa tu, na hao wanapata makao ya milele mbinguni, yakisha bomolewa makao ya hapa duniani. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki, na pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari yake katika mateso, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi." Fumbo la imani.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Beatus na waklero wote.
Umkumbuke mtumishi wako Askofu Mathias Joseph uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ulijalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Peane amani.
Tunapeleka kwa maaskofu chakula.
Naam.
Tunapeleka kwa maaskofu chumba sasa. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba umjalie mtumishi wako askofu wetu Mathias Isuja Joseph rehema yako tunayomwombea, na kwa ajili ya sadaka hii umjalie kuishi milele pamoja na Kristo ambaye alimtumaini na kumhubiri. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Abariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Mpendwa mtazamaji wa TBC1, kipindi hiki cha Kutoka Kanisani hakina la ziada. Kumbuka tumekuletea sehemu ya misa takatifu ya mazishi ya Mwashamu Askofu Mathias Isuja Joseph iliyoadhimishwa katika Kanisa Kuu la Kiaskofu Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani Askofu Mng'atuka Mathias Isuja Joseph. Amen.